Mariamu, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Tunaendelea kushuka. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguuni kwa nywele zake, ambayo Lazaro ndiyo nduguye aliyekuwa mgonjwa. Basi wale dada wakatuma ujumbe kwa Bwana wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Naye Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu sio mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Na Yesu alimpenda Martha na dada yake Lazaro. Basi aliposikia kwamba ni mgonjwa, bado alikaa siku mbili pale pale alipokuwepo. 10 years Bwana amekaa kimya, sio kwamba amenyamaza, anajua jambo hilo sio la kukuua, jambo hilo sio la kukuangamiza, anajua. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yudea tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wanakutafuta kukupiga kwa mawe, nawe umekwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa ya mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu anaona nuru ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alisema hayo. Kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Bwana amekuja apate kukuamsha. Bwana amekuja apate kuamsha uzao wako. Bwana leo amekuja apate kuamsha biashara yako. Bwana leo amekuja amshe hiyo ndoa, amshe hiyo mahusiano. Bwana yuko hapa. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona? Ndio maswali unajiuliza. Na hii biashara ishakufa, itafufuka tena? Mimi na uchungu naolewa bila kuzaa. Yaani mimi na mateso, mpaka nyuma naweza kaolewa. Hivi mimi kweli naweza kuolewa? Pamoja na kwamba niliachwa, nina uchungu mkubwa, naweza kukaa na mume? Sikiliza, Bwana yuko sikio, analisikia sikio lako na yuko mahali hapa, anasema hivi, utayapata tena, atayafufua tena tena na tena. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Oh, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Hapana. Ehe, twende. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Ndugu zako wanasema umekufa, ndugu zako wanasema umefilisika, ndugu zako wamesema huwezi kuolewa. 38 years, 48 years, miaka 50 hupati watoto, kwa sababu wamesema. Hata Yesu amethibitisha kweli, kwa sababu anaona amechelewa. Umesoma neno, umesoma Zaburi, huelewi, huoni, umetoa mafungu ya 10, umetoa kila kitu, lakini huoni kwa sababu unaona amechelewa. Hey! Nikutie moyo, umelala kidamu, umelala kidogo, hujafa. Mwambie jirani yako, hujafa wewe. Wewe hujafa bwana, biashara yako haijafa, kipawa hakijafa. Hey, kimelala kidogo. Tuendelee. Rabasherere yekerebo. Nilitamani tulione neno kwa lugha, lakini lazima nisome neno. Hey. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwapo huku ili mpate kuamini, lakini twende kwake. Twendeni kwa nani? Akatoka ili apate utukufu, ili mtu mwingine ukimhadisia nilipita hapa, aseme Yesu wako yuko wapi? Hey! Aseme nataka kuokoka, nataka kuokoka. Mume amekutesa, machungu ya kuzaliwa, dhambi za wazazi, umepitia yote hayo, umekataliwa, umechukiwa, umebakwa,